Asante sana watu wa UK kwa kuambia Bwana Gachagua funganya virako na uondoke nchi yetu. Nimefurahia kwa sababu nyinyi pia mumeona, sababu mmemuuliza agenda, hana agenda. Agenda ni Kasongo, Ruto must go, hana agenda. So wakamwambia wewe, mambo yenye unatuambia hapa si mambo ile ya muhimu kwa taifa la Kenya. According, yani tukitaka kuongelelea mambo na politics, hakuna kitu unatupea ya muhimu, hakuna agenda if mnaweza toa Ruto. So what? Sasa hiyo nawaambia ni asante, kwa sababu alifikiria, Bwana Gachagua alifikiria hiyo ukora na ukabila yake yenye anaendezanga katika hii taifa letu la Kenya, kule UK watamsikiza. Ndio alikuwa ameenda na ile sympathy ya kuongea uongo kwa Ruto kila wakati, akitarajia kupewa pesa ndio akuja afanyie campaign. Kule ameambiwa hakuna hata hiyo sahani pakuli yenye alikuwa nayo ama ile kikapu haijafika hata 10 million, ambayo hata fare peke yake ya kurudi na ile gharama alienda nayo hakuna kitu pale. Hiyo inaonyesha wazi ya kwamba hata taifa za nje zinatufuatilia na zinaangalia. Wawezi kuwa tu Gachagua anaamka kila wakati ni kutusi William Ruto. Yaani maendeleo yenye Ruto amefanya yote ni uongo kwa Gachagua. Affordable house kwa Gachagua ni uongo. Barabara hii ya Rironi Mau Summit ni uongo. Maisha kurudi chini, ukulima, Ruto amekuza ukulima. Sasa taifa la Kenya tuko na chakula. Kwa Gachagua ni uongo. So nimeambia UK ni asante na ninawaomba yani asipitishe, ikuwe vile mmesema arudi. Ndio anaanza kudanganya ati nimekata safari yangu niende, Wakenya wananitaka niende nishughulike na mambo ya kampeni ya Ol Kalou. Ni no, niende nishughulike na kuangalia mambo na uchumi. Ni no. Wewe utasaidia nini uchumi ya Kenya, Bwana Gachagua? Wewe funganya virako, toka nchi ya wenyewe na hiyo ukora yako wamekujua. Mbona William Ruto amekuwa akitembea kila mahali, hakuna mahali amefukuzwa. Wewe ni mtu mbaya sana, na sisi wamama tumekukataa, hatutaki wewe kabisa. Kwanza sisi, wewe umetembea tu mlima, uchaenda hata Western, hata Nyanza uchaenda. Sasa wewe utaweza kuwa kiongozi ya nani? Unaweza kuwa president ya nani? So hiyo imeonyesha vizuri kufukuzwa kwako UK. Mimi kama Ruth Shatimba, National Coordinator, naambia watu wa UK, wa Kikuyu wenye wako huko, kongole, kwa sababu alikuwa amekuja kuwadanganya, kuwalaghai na uongo. Na Bwana Gachagua, acha nikwambie, ule mtoto ya Nderitu, ule Jackson uliweka ndani, saa hii mahakama, yani mtoto ya ndugu yako, huna huruma.